Kuhusu Feisal Salum Abdallah kutua klabuni Msimbazi, hilo ni complete, yani deal done. Hayo ni maneno ambayo mitandaoni sasa hivi mashabiki wa upande wa Simba wanayazungumza na kuyaongea live bila ya chenga wala kupepesa macho. Sasa ili tuweze kukusogezea updates nyingine na kali zaidi kama hizi, basi dumu nasi, kaa nasi hapa ndani ya Bongo Matukio, na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, chukua wasaa pamoja na wakati huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha ubofye alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mdau pamoja na shabiki wa soka nambari moja, kujipatia zile update pamoja na taarifa kabambe muhimu pamoja na zote ambazo zinazidi kutrend mitandaoni kuhusiana na michezo ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na nje ya viunga vya Tanzania. Sasa mwekezaji Mohamed Dewji alionekana mwanzoni kabisa kutamani na kummezea mate sana na vilivyo aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Young Africans anaitwa Feisal Salum Abdallah aka Fei Toto, ambaye sasa hivi Feisali yuko klabuni Azam na deal kubwa linasikika kwamba Fei anataka kurudi Simba. Kipindi hiko za chini chini ni kwamba timu ya Yanga nao pia wameanza kutupa ndogo ndogo kwa Fei, wanamtaka Feisal aweze kurejea klabuni hapo, kitu ambacho sasa hii inaenda kugeuka vita kubwa kati ya klabu hizi mbili, Yanga pamoja na Simba, mahasimu hao wakubwa wawili, watani wa jadi hawa wazee wa Kariakoo Derby, sasa wameingia katika mzozano huu, kila mmoja akitaka kumvuta Feisal Salum Abdallah klabuni kwake. Sasa kwa upande wa Mohamed Dewji, yeye ameweza kufunguka kwamba yuko tayari kuweka kile kiasi cha fedha ambacho Feisal pamoja na promoter lakini pia na wale ambao managers wake wanakitaka kwa muda wa sasa hivi, kwani Feisal Salum Abdallah ni mchezaji mkubwa, na ukiangalia kilichofanya aweze kutimka klabuni Yanga kwa msimu uliopita ilikuwa ni sababu za kimaslahi, ambapo mshahara Feisal alikuwa akipewa alikuwa akiuona ni mshahara ambao haumkidhi kulingana na ukubwa wake na kiwango alichokuwa nacho. Feisal hivyo alikuwa akitaka aongezewe mshahara, kama si hivyo basi kuna bonuses ziongezwe ama zifutwe, lakini kutokana na sababu binafsi za timu ya Young Africans waliona klabu yao haijakaa kwenye viwango ambavyo Feisal anavitaka, yani katika ambavyo mifumo na mipangilio kwa msimu huo iliyowekwa, Feisal Salum Abdallah angeshindwa kuendana nayo kabisa, na ndio maana wakaamua wamuache, kwa sababu Fei alionekana kabisa kutaka kama kuiforce klabu iweze kumuongezea mshahara, kitu ambacho kipo nje ya mipangilio kwa muda huo. Klabu ilikuwa kwenye bajeti yake na Fei alikuwa anataka kuivuruga bajeti pamoja na mifumo mizima ya klabu hiyo. Hivyo basi Feisal Salum Abdallah ndipo alipoweza kuachana na timu ya Young Africans. Sasa hivi unadhani ni kweli Feisal anaweza karudi Yanga na Yanga watakubali kumzidishia mshahara, ama Simba wataibuka kidedea katika kumvuta mchezaji Feisal Salum Abdallah klabuni kwao aanze kukipiga na kuimarisha timu hiyo ya Simba Sports Club? Mimi na wewe hatuwezi kujua, kikubwa tu kaa nasi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usahau kulike na kushare.